Nimefurahi sana kwa ujio wenu. Nadhani alhamdulillah, wiki iliyopita tuliongelea masuala ya CORONA, nikawa nimetoa shukrani nyingi na sifa nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Nikampongeza sana kwa hatua alizozipitia, kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo watu walifungiwa wakafanyweje, lakini ndio watu waliopukutika vibaya sana. Lakini sisi serikali imejitahidi sana katika kutuweka katika hali ya usalama, hali ya usafi, hali ya kujiangalia. Mjini hakujaathirika sana, biashara imeendelea uzuri. Nadhani hapa sisi tungefungiwa hata siku tatu tu, masoko yote yangekauka. Sasa kama masoko yote yangekauka, watu wangekufa na njaa. Badala ya mtu akujua nimekufa na maradhi akafa na njaa, hata kiongozi angeweza kulaumiwa. Pongezi sana kwa mheshimiwa wangu. Na pia aliahidi kwamba atafanya juhudi yoyote mahali popote atakaposikia kuwa kumepata ufumbuzi wa dawa ya CORONA atapafata. Wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ifate ilmu hata katika mdomo wa mbwa. Mbwa ni haramu, lakini kama ndani yake kuna dawa, basi chukua ile dawa ujitibie upone. Masuala mengine hayo baadeni. Na sasa Mheshimiwa Rais kakwenda mpaka Madagascar, tumeshaletewa dawa, ziko katika utaratibu wa kuangalia katika nchi yetu, je, ziko salama kwetu, zisije zikawa zinatibu watu wenye ngozi nyeupe tu. Sasa zinapitiwa pitiwa, angalau tupate dawa ya kuimaliza kabisa CORONA. Kwa hiyo Watanzania, nahitaji kuwatoa hofu ya kuwa sasa dawa ya CORONA imeshapatikana, CORONA basi, na tiba asili inajitahidi sana. Nadhani juzi mmeona taarifa ya mazungumzo ya waandishi wa habari na watu wa ITV pamoja na wahusika vitengo maalum vya tiba za asili ikiwepo na Tromepro, shirika la dawa na mazingira Tanzania, akiwepo Bwana Mwalongo. Wamezungumzia sana masuala ya namna gani inaweza kutumika tiba, na hasa katika upande wa kujifukiza. Upande wa kujifukiza watu walikuwa wanafukiza mpaka vitoto vidogo vya miezi mitatu minne. Sasa ile ni hatarishi sana. Tusipotoa elimu ni namna gani, ni mtu wa aina gani unaweza kumfukiza, na pia ni mtu wa mwenye maradhi gani ambaye unaweza kumfukiza. Kuna mtu mwenye maradhi ya mfumo wa hewa, unatakiwa umfukize nyungu. Sasa ili ile nyungu iweze kumsaidia asiwe kwamba ule mfumo wa hewa pia ana kisukari na pressure humo humo. Ukimzidishia ile nyungu unaweza ukaleta madhara mengine badala ya kutengeneza. Waweje sana. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa mwitikio wa watu, jinsi walivyoitikia tiba asili, jinsi walivyoitikia, kwanza hawakuhamaki kabisa. Kuna maradhi au kuna matatizo yanaweza kaingia mtu akahamaki kabisa na kuonekana kwamba sasa tumeisha. Lakini sasa kwanza nampongeza rais wetu, hilo aliliondoa na kudai kwamba ajali zinaua, maradhi mengine yanaua, malaria inaua, mambo ya ukimwi yanaua. Kule hatuogopi, watu wanaenda tu, ikifika mida fulani watu wanaenda tu gadimijana. Sasa je, kwa nini CORONA tuogope? Ndugu zangu, vijana wangu, Watanzania wenzangu, piga kazi. Na kweli tumepiga kazi, gurudumu linasonga, hatujaathirika sana kama nchi zingine zilivyoathirika. Nchi zingine watu wanafia ndani, nchi zingine watu wamepata maradhi mengine ya waliokuwa na madonda ya tumbo ndo hao tena na wao wengine wanafariki, wengine wanazidisha. Unajua kushinda na njaa ni bora ukashinda na swaumu ukijua nimefunga, lakini ukishinda leo na kesho ukashinda ukakufunga kwa bila manuizi, ni lazima utaathirika. Na hata kama serikali inasema kwamba ituletee vyakula ndani, haiwezi kutuletea wote. Mimi hapa na familia na vijana 12 wataleta kilo 2, haiwezi kututosha Sheikh.
Na wengi wametoka mausukumani huko. Kilo 2 anakula mtu mmoja, alafu mwambiwe mule watu 12. Ni mtihani kidogo. Kwa hiyo nilikuwa ninatoa pongezi kwa mheshimiwa wangu Rais, na pia kasi ya corona, ndugu zangu, ninawatoa hofu. Kasi ya corona Dar es Salaam imepungua kiasi kikubwa sana, na matabibu wetu wanapigana sana kwa juhudi zote. Matabibu wa tiba asili, nimeona kule Mpanda watu wanavyofanya, watu wa tiba asili wanavyoshughulikia watu. Kuna wengine mpaka walikuwa wanaogopa kwenda hospitali kwamba labda nina homa tu ya kawaida, ni jaribu hivi, anatibiwa kwa tiba asili na wanapona. Wanaokwenda hospitali nao hospitali wanapokelewa vizuri, wanatibiwa salama salimini. Tunaona watu wanatoka wakiwa wazima, wameenda wakiwa wana maradhi. Kuna mwingine ndugu yangu amekwenda mapofu, sasa ameshafikia mahali ambapo hata kule kupumua ni hamna. Lakini leo nimepata taarifa kuwa sasa anaendelea uzuri. Alhamdulillah, namshukuru sana rais wetu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kiumbe kama huyu ambaye ana maono ya mbali ya kuona kabla ya kitu hakijatokea, kwa sababu angeona na kusema kwamba jamani, Mpanda gari zifungwe, Mwanza gari zifungwe, Sengerema gari zifungwe, Singida gari zifungwe, hakika Dar es Salaam tungeathirika kiasi kikubwa sana. Ni bora sehemu zingine wangekuwa na chuma chuma, hata mgagani, matembele, hata majani tu ya mengine mengine unachanganya na chumvi, lakini hapa Dar es Salaam siku mbili tu majani yangeisha. Majani yote yangeisha. Sasa watu tungekufa na njaa, wenye vitambi kama sisi ungekuta tunapepesuka tu na mudu mudu siku mbili tatu, na sisi tuna move kwenda kwa Mungu. Sasa si vizuri. Dawa zipo ambazo mtu unaweza ukazitumia dawa zikakusaidia kwa maradhi mbalimbali. Mfano kama hivi unakuta kuna baadhi ya wataalamu dawa wanazifahamu, dawa wanazitumia, na dawa tumezitumia enzi na enzi na enzi, na dawa hizi hizi za mamiti ndizo zinazotengeneza mavidonge, japo tumekuwa tunatofautiana watu. Kuna watu wanasema kutibiwa na tiba asili ni ushirikina, wengine wanasema kutibiwa sindano siwezi kwa sababu ni mambo ya kisasa. Sasa tunakuwa tunatofautiana, lakini kikawaida kisasa nenda katibiwe, na kule ndiko sisi tunakopata dila, kwa sababu hata kama nitapata mtu kwenye ofisi yangu ambaye ana maradhi mbalimbali, lazima nimsukume kwanza hospitali, kwa sababu sisi wa tiba asili vile vipimo vya kumpima kujua huyu mtu kinachomsumbua ni pressure, ni sukari, alishawahi kupata maradhi fulani, ana allergy, ni vigumu. Sasa kama utakuwa mtaalamu unapokea mteja na kumkadimija manyungu, kumbe tatizo lake ni ugonjwa wa zinaa, hiyo ni mambo ambayo kidogo yanaleta tafurani. Vifo vinapatikana kwa sababu sisi tunakosa dira. Mimi kama msemaji wa chama cha waganga Tanzania, ninachosema ni kwamba mtaalamu wa tiba asili ukipata mgonjwa maradhi yake huyafahamu, kama si mapepo, maradhi yake umeshindwa kuyaelewa, hebu mtume kwanza hospitali. Akisha kwenda hospitali aje na kile cheti, uhakikishe kweli kaenda kupima na maradhi yake alipimwa ikakutwa ni nini. Mfano, kuna watu wengine anakuwa anasema nina UTI, UTI yangu ni sugu, kila anavyotibiwa UTI yake haikati, yani haiishi. Yule mtu huenda alipatwa maradhi ya zinaa zamani, akatibiwa kwa vidonge. Yale maradhi huwa yanakuwa kama yanafubaa, yanabaki mwilini. Yale ndiyo yanapelekea sasa watu kupungukiwa nguvu za kiume, watu kupata ma UTI sugu hayaponi, watu kupata muwasho, wanapata muwasho kama vile fungus ambayo ni sugu kabisa, kwa sababu ya yale maradhi yanakuwa bado yamo. Sasa yule anatakiwa atumie tiba za asili kwa ajili ya kuweza kuondosha lile tatizo liishe kabisa. Kuna watu wanasema nina dawa ya nguvu za kiume. Mimi hapa nina dawa hii inaitwa 99. 99 hii inatibu kisukari, inatibu pressure, inatibu madonda ya tumbo kwa kina mama ambaye anahitaji labda kupata mambo ya ujauzito.
Vitu kama hivyo. Lakini sasa kama hajapimwa ujauzito, unataka kwamba anywe dawa labda na chango apate ujauzito, labda huenda mirija yake ya uzazi imeziba, wewe unampa dawa ya chango, hawezi kupata mtoto. Ndio maana tunasema kwamba wataalamu wa tiba za asili tushirikiane sana na watiba za kisasa ili kuweza kupata ufumbuzi kwa watu wetu kwa ukaribu. Mtu mwingine ana matatizo labda ya anakwambia sina bwana, mimi bwana, tendo la ndoa kwa kweli sasa hivi limeisha kabisa. Sasa kile kitendo kina vitu vingi, wanakuambia kwamba kuna dawa za nguvu za kiume, lakini zile dawa mimi naweza nikasema kwamba ni kweli zipo na zinasaidia, lakini je, umejua kile chanzo mpaka akawa hivyo ni nini? Tibu kile chanzo, halafu nguvu zinakuja zenye hakuna mtu ambaye hanaga nguvu bwana. Hata kama tunakula chips kweli, lakini zile nguvu lazima automatic ziwepo, kwa sababu tunakula vitu vingine vya ajabu ajabu, tunakuwa tuna mafuta, hatutaki kufanya mazoezi. Tukifanya mazoezi saa nyingine tunafanya mazoezi mpaka kupitiliza, unakuta mtu huku kavimba namna hii. Sasa hiyo si mazoezi yale, pia tena ni maradhi. Umeona? Lakini fanya mazoezi kiasi, kula vyakula vya asili, kula vizuri, punguza mawazo, kwa sababu hata kama utakuwa na mawazo mengi, mawazo yale makali, lazima nguvu zitapungua, hata kama bila kulogwa, kwa sababu sisi tumejitilia imani ya kwamba umelogwa. Ulikuwa na kasichana fulani mligombana, kalilia sana, mtu anasema tawile tawile, tawile, yani manake ndio hivyo hivyo mganga. Sasa na yeye anapigilia pale pale kwamba bwana kale kalikufanya hivi kalikufanya hivi, unapewa dawa na zile dawa hazitokusaidia. Kwa hiyo tukienda na mfumo wetu na mfumo wa vipimo tunaweza tukafika vizuri kabisa. Nadhani leo si muongeaji sana, nishukuru tu kwa ujio wenu. Mmekuja alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafikisha salama. Tuendelee kufunga Ramadhani watu, na tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu ili kuweza kuepukana na hili janga. Hili janga linahitaji maombi, hili janga linahitaji juhudi zetu, hili janga linahitaji, kama huna safari ya lazima ya kwenda mjini, jitulize nyumbani. Kuna sehemu, kuna ngazi za kupanda panda hivi mavyuma vyuma yale, unapanda unashika yale mavyuma, usishike, panda tu mwenyewe panda mwenyewe kwa kupanda. Nako nikaushauri kangu, maana kila siku lazima nitoe kaushauri. Unaposhika zile ngazi zile hazioshwi na sanitizer. Sanitizer zile za kunawa mkono hazioshwe zile ndude zile. Sasa wewe kashika mwenzio na wewe utashika zile zile, mwingine atashika na yenyewe inachangia. Tuepukeni kushika yale madude. Milango napofungua mlango na wenye milango ya vitasa chui kuingia ndani, na wao wajaribu kuwa nasafisha ile milango, tutanusurika na corona inshallah. Naitwa Dr. Haji aka Babu, napatikana Buguruni Malapa. Ukifika tu Malapa, uliza kampuni ya ulinzi inaitwa Turu Security. Ukifika hapo Turu Security utaona kuna duka limeandikwa Babu Haji, duka la vitabu. Vijana watakuleta nyumbani kwangu. Au shukia Buguruni Rozana, pale tena kuna duka langu limeandikwa Babu Haji, duka la vitabu, limetizamana na msikiti wa Masjid al-Haqa unajengwa wa gorofa. Napatikana kwa namba za simu ni 0767 393934 au 0657 55 55 50. Waweja sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.